Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza kitu ambacho kitakujenga kiroho na kubadili maisha yako ya hapa duniani. Leo tunaenda kuangalia ndoto unachimba shimo au unachimba ardhi. Inakuwa na maana gani? Je, unaota unachimba shimo? Unaota unachimba madini? Unaota unachimba kitu, hujui unachimba nini? Unaota unachimba mchanga? Unaota unachimba kaburi? Unaota unachimba na unazika kitu. Ni nini unazika? Ni mtu? Ni dhahabu? Ni fedha? Ni nini unazika? Ni mbegu unachimbia pale? Ni nini? Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13, maandiko yanasema kwamba siku zote kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Mithali 26:27 inasema kwamba achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abiringishaye jiwe litamrudia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33:14 mpaka 16 anakuambia Mungu ananena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapotujia kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini anasema hivi, anaongea na sisi japokuwa hatujali. Kwa leo nataka anza kujali. Linapokuja swala la ndoto usije ukapuuza. Mtu yeyote asije akakwambia ukapuuza, sababu unapopuuza unapuuza sauti ya Mungu. Unapopuuza sauti ya Mungu, ina maana matokeo mabaya yatakutokea. Unapoombea ndoto, ina maana unaenda direct na kile kitu ambacho Mungu anataka azungumze na wewe. Kwa hiyo unapoota unachimba shimo, ni ishara ya kutafuta kitu. Sasa kinaweza kiwe ni cha thamani au kupata elimu fulani au kupata maarifa fulani. Lakini pia kuona unachimba ni kutafuta mafanikio kwa nguvu, ni kutafuta siri ya jambo fulani, ni kupambanua mambo au kupambania mafanikio fulani au kugundua siri fulani au kuweka mbegu au kuchimba. Sasa uliota unachimba nini? Ni kisima. Ukiona unachimba kisima, ina maana ni ishara ya Mungu anataka upate baraka. Ukiona unachimba kaburi, ina maana ni ishara ya kifo, mikosi, laana, mambo mabaya kukutokea. Unapoona unachimba, unaondoa kitu kibaya labda kwenye ardhi, jua hapo moja kwa moja unaondoa vifungo kwenye maisha yako, au unachimbua mizizi ya tatizo fulani au jambo fulani. Lakini pia unapoota unachimba, inamaanisha focus, kuwa na malengo, kuwa na maono, kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia maisha ya kutokuwa mzembe, maisha ya kucommit au kujitolea kwa ajili ya kupata matokeo fulani kwenye maisha. Lakini pia ni ishara ya kufuatilia jambo kwa ukaribu zaidi ili uweze kuleta matokeo kwenye maisha. Kwa hiyo unapoota unachimba, ni ndoto ya kazi yako halali ambayo inaweza iwe ngumu, lakini italeta matokeo. Kwamba kama unafanya kazi yoyote halali, ina maana itaweza ukute unatoa jasho, unapigana, unapambana, lakini Mungu atakubariki na utapata mafanikio. Lakini pia ni ishara ya kutafuta au njia ya mafanikio. Lakini unapoona unachimba na unapanda mbegu, ni ishara ya kuwekeza, kutoa sadaka ambayo italeta matokeo. Lakini pia ni ishara ya kufanya maandalizi ya future kubwa ya maisha yako. Ndio maana wanasema mbegu ya haradali ni ndogo sana, lakini inapokuwa ikastawi, hata wanyama nyuni wanaweza wakae juu yake. Kwa sababu kuweka mbegu au matokeo yote unayoyahitaji duniani, lazima mbegu kwanza ifukiwe ardhini ife. Kwa hiyo kuchimba shimo ukachimbia kitu labda mbegu, ni ishara ya kutaka Mungu ufishe baadhi ya mambo kwenye maisha ili uweze kukuzwa, kutukuzwa na kuwa mtu mkuu duniani. Lakini pia unapoota unachimba shimo na unazika mtoto, ni ishara ya kutoa kafara, ni ishara ya kwamba mtu anatumia maisha ya mtu mwingine kupata mafanikio, ni ishara ya kupoteza baraka zako ili mwenzako afanikiwe. Ina maana kuna roho ya giza imekuchimbia, imechukua labda ni kwa mganga au chochote kile, ili haribu future ya maisha yako. Lakini ukiona unachimba dhahabu, ni ishara ya dhahabu, ya mafanikio, utajiri, kustawi, kufanikiwa. Ukiona umechimbua dhahabu ni mbovu, imeharibika au chochote umetoa ni chuma, lakini kina kutu, ni ishara ya kupoteza, ni ishara ya vikwazo, ishara ya hasara. Lakini unapoota umechimba na maji yametokeza, ina maana ni ishara ya baraka, mafanikio. Na yalikuwa ni maji ya aina gani? Ni masafi, machafu? Kama ni masafi ni baraka, kama ni machafu ni ishara ya dhambi, ina maana ni kuingia kwenye matatizo. Kuna kitu umeingia umechimbua, lakini kimekuja kuleta matatizo makubwa kwenye maisha yako. Lakini ukiona unachimba, ina maana kuna majibu unayataka kwenye maisha. Inawezekana ni kwenye Biblia, ni kwenye kazi, ni kwenye huduma, yani kuna utafiti unafanyika ili uweze kupata kitu. Sasa lazima uangalie ndoto ilikuwa na mambo gani yalionekana. Mimi ningependa tuma comment, wewe uliona unachimba ardhi ukaweka nini au ukatoa nini, au ulipochimba ni nini kilitokea. Nitaweza kutafsiria na ili ujue sauti ya Mungu ilikuwa inataka nini juu ya maisha yako, juu ya future yako, juu ya hatima yako, juu ya mahusiano yako, ili maisha yako ya hapa duniani uweze kutembea kwa amani, ufanikiwe kirahisi na nyota yako iweze kung'ara. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa nikukumbushe na nikushirikishe baraka. Unapoota ndoto hiyo, usiache kuchukua hatua ya maombi. Kama ni kitu kizuri kiombee Mungu akitimize, kama ni kibaya jioshe, jitakase, mwambie Mungu akusaidie ili uweze kutokana na hiyo changamoto. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja, usiache kunitafuta kwa sababu tuna vitabu vingi vya ndoto, fasiri na mambo mengi sana ya kiroho ambayo utaweza kujifunza. Ina maana yale unayoyaona mitandaoni unajifunza kwenye vitabu ni mara mia yake, ambapo utapata vitu ambavyo vitabadili historia ya maisha yako na utatembea kwa ushindi kiroho, kimafanikio na kimahusiano. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.